Kabla ya ukarabati, mazingira ya kujifunzia hayakuwa mazuri na yalikuwa sio ya kuridhisha, iliyopelekea idadi ya wanafunzi kuwa ndogo sana. Lakini mara baada ya kuanza ukarabati mwaka jana mwezi wa 10, walau trendi ya watu kuja kuchukua fomu ikawa imeongezeka. Imepelekea wanafunzi kutoka 150 tuliokuwa nao mwaka jana mpaka kufika 261 mwaka huu. Na hii ni kwa sababu watu wengi wanapenda kuona mazingira yakiwa mazuri ya kujifunzia. Kwa formerly mazingira yalikuwa sio rafiki, madarasa yalikuwa yamechoka, mengine yalikuwa hayana madirisha kabisa, sakafu zilikuwa zimechoka, madarasa yalikuwa ni mafupi kiasi kwamba kulikuwa kipindi cha joto yale madarasa yalikuwa sio conducive kwa ajili ya kusomea, lakini karakana zilikuwa zimechoka sana sana. Kabla ya ukarabati huu tangu mwaka 1975, kwa historia hakuna ukarabati mkubwa wowote ambao umewahi kufanyika katika majengo haya. Kwa huu ni ukarabati mkubwa ambao hata jamii inaushangaa.
Maboresho haya yamekamilika mwaka huu 2019 kwa sababu ukarabati umeanzia mwaka jana. Kwa hiyo mimi ninachokiona mafanikio makubwa ambayo tunayaona kwa sasa ni ile ari ya kuendelea kujiunga na chuo hiki, kwa maana kwamba idadi ya wanafunzi wanaomaliza hapa itaongezeka, lakini kwa maana ya performance kutokana na majengo, tunategemea sasa hawa vijana wanaofanya mtihani na watakaoendelea, performance itakuwa ni kubwa, kwa sababu utaona karakana nyingi zimeweza kuboreshwa. Sasa kama karakana zimeweza kuboreshwa, hata hawa waliofanya mtihani sasa hivi maana yake wamefanya katika mazingira ambayo ni wezeshi.
Nashukuru sana serikali kwa kutukarabatia majengo. Mwanzo yalikuwa majengo mabovu sana na tulikuwa tunapata shida sana kwa kusoma.
Tunashukuru kwa kutuletea ukarabati, maana workshop yetu ilikuwa ni kidogo inatisha. Kwa sasa hivi tunafurahi kwa ukarabati kuja, umetuletea vitu vizuri. Na changamoto nyingine, socket switch hizi ilikuwa ni chache, tulikuwa tunahangaika kwenye uwekaji wa mashine. Sasa hivi ni vitu vipo vizuri. Tunashukuru kwa ukarabati.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.